Mnavyoona, klabu yetu ina ghorofa mbili, chini na juu, na kuna floor ya tatu kabisa ambayo ni sports bar, au sio bana? Kwa hiyo tunawakaribisha sana. Ukubwa wa klabu yetu hakuna Afrika Mashariki na Kati. Ni klabu kubwa yenye mandhari nzuri, yenye muonekano wa kitaifa, wenye muonekano wa kimataifa. Kwa hiyo tunawakaribisha sana. Tutakuwa tuna performance za wasanii mbalimbali kila mwisho wa mwezi au kila mwisho wa wiki. Tutakuwa na wasanii wakubwa ambao watakuja kufanya performance kama wasanii kutoka WCB, Wasafi, wasanii kutoka Kings Music, wasanii kutoka Konde Gang, wasanii kutoka katika lebo mbalimbali ambazo zinafanya vizuri hapa Tanzania, na wale ambao wako kama solo artist ambao hawana management kubwa za lebo lakini wanasimamiwa na manager mbalimbali, pia watakuja kufanya performance zao hapa kila siku ya mwisho wa wiki na kila siku ya mwisho wa mwezi. Kwa hiyo tunawakaribisha sana. Ukweli ni kwamba tumejipanga kuwapa burudani ambayo kila mtu atasema kwamba yap, pale ndio sehemu ya kwenda. Hakikisha kwamba utazunguka, lakini mwisho wa siku kila wiki utakuja hapa, kwa sababu tulichokiongea kinamaanisha na tulichokitenda. Tumeweka kila aina ya uzuri. Kuna DJ cabin za kisasa zaidi ya DJ cabin 2 3. Kwa hiyo tutakuwa tuna ma DJ zaidi ya 4 ambao watakuwa wanapiga mziki ndani ya siku moja. Kwa hiyo tunawakaribisha sana New Ambiance Night Club.
Bura Kweka maarufu kama Rest Cosmetics, Rest Barbecue, Rest Food. Sasa mimi nitashughulika katika idara ya chakula. Chakula kama alivyoelezea, kila kitu kinachohusiana na chakula kuanzia asubuhi mpaka asubuhi tena. Jumatatu kama alivyosema kutakuwa kuna Hangover Monday, kutakuwa kuna supu maalum inaitwa Mboriko. Mboriko ni supu fulani ina madiko madiko mengi ambayo itakuwa ina maajabu fulani vya kumaliza hangover yako na kufanya wiki yako iende vizuri, maana ina vitu fulani vya kuweka mambo yaende vizuri. Kwa hiyo tunawakaribisha watoto kwa ajili ya Mboriko. Lakini katika idara ya chakula in general, barbecues, michuzi, makange, wafanyakazi tunaamini Corner Bar iko center ya Dar es Salaam. Kuna maofisi kibao. Mchana tutatoa chakula kizuri sana kwa ajili ya lunch time, lakini tutakuwa tuna barbecue, kutakuwa tuna choices za vitu mbalimbali, supu na mambo mengine mengi. Na ambavyo ilivyo siku hizi biashara ya chakula unaweza ukaja kukaa au ukataka delivery, vyote tutavifanya kwa wakati, kwa kufanya kwa vizuri na kudeliver in time. Lakini pia kama alivyosema, Corner Bar ilikuwa ni sehemu ambayo inakutanisha watu wengi kutoka jiji la Dar es Salaam, lakini ipo katika picha nyingine mpya ambayo ni New Corner Bar. Picha ya ukubwa, picha ya sehemu nzuri, sehemu ambayo inaendana na mandhari ya vijana na watu ambao wanapenda kula bata fulani matata amazing. Basi tumejipanga kufanya ile burudani ambayo itakufanya wewe ufeel comfortable na kuenjoy inavyotakiwa. Karibuni sana. Kama alivyosema, kutakuwa kuna ile soft opening au pre-opening kuanzia kesho Jumapili, Jumatatu, lakini official launch ni Idi Mosi. Kwa hiyo tunawakaribisha sana vijana, wadada, watu wazima, maana hii Corner Bar ni inazungumzika kwa rika zote. Karibuni.
Manager, operation manager Corner Bar. Napenda kuwakaribisha mapopo wote. Nitakuwa na nyie hapa kila usiku kuanzia Jumatatu mpaka Jumatatu. Tunaliamsha dude hili la hapa Corner Bar ambalo liko hapa Central Tanzania. Kwa hiyo tumejipanga vizuri, bei nafuu, vinywaji viko bei nafuu, vinywaji vyote vinapatikana hapa. Kwa hiyo itakuwa kiwanja cha burudani chako. Ewe mteja wangu, karibu sana.